Dakta mtazamaji, uhali gani? Natumai kwamba buheri wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa na yapo mengi tuliyokuandalia. Tukianza, tuanze na taarifa hii ambapo hatimaye viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini Supkem wamejitokeza kukanusha madai kwamba wamekuwa wakifuja fedha wanazopokea kutoka kwa wafadhili wa ughaibuni. Hii ni baada ya waumini wa Kiislamu kufanya maandamano kila Ijumaa pamoja na baadhi ya viongozi wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK eneo la Magharibi kulalamikia jinsi fedha za kufadhili safari ya Hija zilivyotumika pamoja na fedha za kufadhili masomo ya wanafunzi kutoka familia maskini. Katika kikao na waandishi wa habari mjini Kakamega, viongozi wa Supkem wakiongozwa na mshirikishi wa eneo la Magharibi Abdinur Swaleh na Abbas Abdulaziz wamepinga vikali madai hayo na kwamba yanawapaka tope.
The allegations raised by the said members of CIPK are malicious, provocative, and misleading to the Muslim community and Kenyans at large. We demand an apology from them for both of us to uphold our religious ethics, or else legal action shall be taken against them for deforming the Supkem organization.
Supkem does not deal directly with bursaries. We normally seek, in the past we were receiving bursaries from Islamic Development Bank, but that program stopped over 11 years ago. So we don't deal with it. So it's an allocation. Somebody believes Supkem is dealing with it. We do not have any voted or any funds that deals with bursary.
Tuliona iliyotokea kule Nairobi majuzi tu, wamama wakiwa wanaandamana wakisema wanataka pesa, wanataka nini, hawajui lolote. Ningesihi wamama pia wasijidunishe hivyo chini, wangekuja tu kwa ofisi iko wazi, wakitaka kujua wapate correct information.
Hii mkutadhari yenye inaendelea ya kulumbana Mombasa, Nairobi, Rift Valley sasa imefika Western. Tunaomba sana sisi kama viongozi wa Western hatutaki mambo kama haya.
Usiende kuzungumza jambo kule nje, mtu anakushtua tu kuja tutoe taarifa, na wewe unatoka mbele unaanza kushtumu watu pasina kujua kwamba ni ukweli ama ni uongo.
Hayo yakijiri.